Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'ala nabiyyana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam minnatan ala almu'minin. Wassalatu wassalam ala hadha an-nabiy alladhi bu'itha bil haqqi bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi bi'idhnihi wa sirajan munira. Salawatullahi wa salamuhu alayhi sarmada ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu, lengo kubwa sana la mikusanyiko hii ni kuifahamu dini na watu kuwa ni watu wa dini. Sidhani kama lengo la kukusanyika katika mikusanyiko hii ni kuja kuonana na watu wakaondoka. Lengo ni dini. Usipopata dini katika mikusanyiko kama hii, basi umepata hasara ya safari yako. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa katika watu wa dini. Darasa iliyopita imezungumzia fitina kubwa na balaa kubwa katika dunia, kwamba dunia hivi sasa imo kwenye mabalaa makubwa sana. Kuna haja katika mikusanyiko kama hii kusaidiana fikra kwa kutumia kitabu cha Mwenyezi Mungu na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba watu wa dunia hii katika hali hizi wakabiliane nazo vipi. Masahaba walipata mshtuko mkubwa sana, wakaja kumuuliza swali Mtume Muhammad wakimwambia famal makhraju minha. Walipoambiwa kwamba dunia huko baadaye ni baada ya masahaba kwamba itaingia katika mabalaa makubwa, fitina kubwa, walimuuliza Mtume famal makhraju minha, ni kitu gani au ni namna gani ya kujiondoa katika fitina hiyo? Pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema innaha satakunu fitna, innaha satakunu fitna, hakika mambo yalivyo itapatikana au itatokea au itakuwepo fitna kubwa sana katika dunia. Ndio pale masahaba wakapata mshtuko mkubwa, wakamwelekea Mtume wakimuuliza famal makhraju minha, namna gani ya kuondoka katika fitina hiyo. Ni kweli maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yamethibiti, kama tunavyoona hivi sasa, kila sehemu ni kame katika nchi hii, na mahala panaponyesha mvua inakuwa ni mafuriko ya kuangamiza watu. Ni fitina hiyo, ni balaa kubwa, ndivyo sivyo? Lakini ulimwengu tunavyoona hivi sasa huna furaha ya ulezi wa mtoto.
Mtoto wa kiume huna furaha naye, mtoto wa kike huna furaha naye, kwa sababu ndani ya malezi kuna fitina kubwa. Ilikuwa kimbilio, moja ya kimbilio la malezi ya watoto wetu ilikuwa ni mashuleni, kwa sababu watoto wengi pia ilikuwa wakienda shule wakirudi wanakuwa ni wastaarabu. Basi wazazi wengi wakakimbizia watoto wao shule ili wapate watu waliostaarabika. Inapokuwa tunasikia matangazo ya kiserikali na matangazo ya watu wa habari mbalimbali kwamba shule zimeharibika, imekuwa ni senta kubwa ya watoto wa kike, watoto wa kiume kuingiliwa na watoto wa kiume, basi hii ni fitina kubwa katika dunia. Lakini moja ya mafitina makubwa katika dunia, mabalaa, ni haya matetemeko ya ardhi. Tetemeko linalotokea ndani ya sekunde chache kama lile la Uturuki, katika sekunde tu watu wanakufa 50,000. Ni fitina kubwa, fitina kubwa, na majeruhi zaidi ya 85,000. Vimbunga duniani ni fitina kubwa. Walipoambiwa na Mtume Muhammad sahaba kwamba haya yatakuja kutokea, waliuliza famal makhraju minha ya Rasulullah, wakimtaka Mtume, kipindi hicho watu watajivua vipi, watajiondosha vipi na fitina hiyo, wafanye nini ya Rasulullah? Jawabu la Mtume alisemaje? Kitabullahi. Ni kama vile Mtume anaambia almakhraju minha kitabullahi, kujiondosha, kujitoa, kuachana na fitina hizo, watu washikamane na kitabu cha Mwenyezi Mungu, Qur'an. Akatoa hoja Mtume, fiha naba'u man qablakum wa fiha khabaru man qablakum wa fiha hukmu ma bainakum wa fiha hukmu ma bainakum. Asema kitabu cha Mungu ndani yake fiha naba'u man qablakum, ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu mkikisoma mtakutana na habari za waliopita kabla yenu, mambo ambayo yaliwapata ambayo yanafanana na haya, na namna gani yaliyoangamiza na sababu gani ziliyoangamiza. Ni Qur'an. Ukisoma Qur'ani, ukasoma historia za Qur'an zilizokuwemo ndani ya Qur'ani, unaweza ukapata njia ya kujitoa katika balaa hili kubwa. Ngoja nikupe mfano katika Qur'an. Kuna vitabu ambavyo hata kwenye sekula vinasomwa, King of Sheba. Watu wa sekula wanajua King of Sheba, maanake kulikuwa na Kingdom of Sheba. Kuna ufalme mmoja kabla hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajaletwa, miaka ya huko 453 kabla ya kuletwa Mtume Muhammad, kulikuwa na Kingdom of Sheba, ufalme wa Sheba. Ufalme huu umeelezwa ndani ya Qur'an. Sheba ndio inaitwa Sabaa. Hawa walikuwa ni wafalme, kama ndio hivyo kuna Laiq, lakini Saba ndio walikuwa ni wafalme wa Yemen.
Hata Yaman kuna mji unaitwa Saba, si ndio? Ile Saba ni jina la mtu anaitwa Saba bin Yashjubu bin Ya'rub bin Qahtani. Kizazi cha Saba katika historia ndio kinachowazalisha wale watu wa Madina, Ausi na Khazraj, watu wa madrasa sasa, Ausi na nani na Khazraj. Kile ni kizazi cha Saba, kwa sababu wale ni watoto wa Haritha bin Amr Muzaiqia, ambaye ni katika uzazi huu wa Saba. Mwenyezi Mungu alijalia wale wakatawala Yemen. Katika mji waliokuwa wana ufalme wao mkubwa ni mji unaitwa Ma'rab. Tusomeni hapo Ma'rab. Ma'rab sio Ma'rabu, Ma'rab kwa hamza. Ma'rabu. Huo mji ulikuwa na sifa hizi. Moja, kulikuwa na bwawa kubwa sana wametengenezewa na mfalme wao. Lile bwawa ni kwa ajili ya kilimo, lilikuwa likiitwa Sadul Ma'rabi, kama ni mtu wa tarehe, Sadul Ma'rabi. Bwawa lile walikuwa wakilitumia kwa ajili ya umwagiliaji, na maji yalikuwa hayakatiki kwenye hilo bwawa. Jambo la kwanza. La pili, ule mji ulikuwa haujawahi kutokea katika dunia mji wa namna hiyo. Ndio mji peke yake ambao chawa, mtu kama ana chawa, si chawa hii ya maana ya sasa kwamba mtu naye anaitwa chawa, naye pia anajiita chawa. Chawa mdudu anakaa kwenye nywele. Ndio mji peke yake ambao mtu akiingia ana chawa kichwani mwake au kwenye nguo au wapi, yule chawa anakufa kwa sababu ya harufu nzuri ya mji huo. Ndio mji peke yake duniani ambao hakujawahi kuwa na nge wala nyoka. Mji peke yake ambao hata mbu hakujawahi kuwa na mbu, hakujawahi kuwa na kiroboto wala kunguni. Mji ambao hauna nzi. Mji ambao ukiingia ni harufu ya miski. Mji peke yake katika dunia haujawahi kutokea, ulikuwa ukiitwa Al-Ma'rab. Sallu ala nabi. Al-Ma'rab ni mji ambao takriban kila mti ulikuwa ni mti wa matunda mazuri. Kulikuwa na matunda ya kila aina, na hakuna mkulima ambaye alikuwa akilima katika mji huo ila anavuna peke yake. Hakuna mji kama huo duniani. Turejee, unaitwa mji gani mabwana? Al-Ma'rab. Twendeni pamoja, Kingdom of Sheba. Twendeni pamoja. Huu mji Qur'ani imeusifu kaita baldatun tayyiba. Baldatun tayyiba. Rejea Qur'ani suratu 7 aya 15. Laqad kana lisaba'in fi maskanihim aya, hakika wana watu wa Saba, hawa watu wa Sheba, wana katika makazi yao aya, dalili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu, dalili ya kumjua Mwenyezi Mungu. Jannatan, aya yenyewe ni mabustani mawili. Hapo kuna faslu kwa sababu kuna kamalu ittihad, kuna faslu hapo, mubayanatu tam, kamalu ittihad au kamalu ittisal. Manake hii inafafanua kwamba Hiyo aya ni nini haswa? Ni jannatan, mashamba makubwa mawili, ayamini wa shimalin, upande wa kulia na upande wa kushoto. Namna riziki inavyopatikana ni kama vile anaambiwa kulu min rizqi rabbikum washkuru la baldatun tayyiba, kwamba hadhihi baldatun tayyiba. Hii baldatun tayyiba ni al-Ma'rab, mji huo. Kuleni katika riziki ya Mola wenu na mumshukuru sana. Kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kutofanya ukafiri, kutofanya maasi, kutomuudhi Mwenyezi Mungu ndio kushukuru. Hata binadamu anayekutendea wema ukamtendea ubaya hujamshukuru, ndivyo sivyo? Nasema washkuru la baldatu tayyibatun wa rabbun ghafur, kwamba na huyu mwenye Mola aliyesababisha yote haya kupatikana hapa ni Mola msamehevu sana. Twende kwenye point. Fa'aradhu, wakakufuru, wakapuuza neema zote alizowapa Mwenyezi Mungu. Walipokufuru nini? Fa arsalna alaihim sailal arimi, tukawapelekea mafuriko. Hii ni kuonyesha kumbe mafuriko nayo yakiwa makubwa na akaleta maangamivu ni kwa sababu ya sisi kukosa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Arsalna alaihim sailal armi, Mwenyezi Mungu akawapelekea mafuriko. Yale mafuriko yakasababisha ile satul ma'rab, bwawa lile likakatika vipande vipande, kila wakitengeneza kuna katika maji hayakai. Wabadalnahum jannatayhim jannatayn dhawatai uklin khamtin wa nini wa athlin wa shay'in min sidrin qalil dhalika jazainahum bima kafaru wa hal nujazi illa al-kafur. Mungu atuepushie. Jambo la pili, baada ya mafuriko tukawabadilishia mabustani yao mawili yale yakawa ni mabustani yenye miti ya matunda yaliyokuwa machungu mno, matunda machungu, sio matamu tena, na miti ya miba. Ndio asili ya ile Kingdom of Sheba. Hapa Qur'ani inazungumzia rise and fall of Kingdom of Sheba, kunyanyuka na kuanguka ule ufalme wa Sheba, ufalme wa Saba. Ndio matokeo yake haya, wakatawanyika kila sehemu duniani watu wa Yamani wale, mpaka mwisho wakafikia mpaka Madina huko. Ndio asli. Asli ni watu kukufuru neema ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, hamisha ule ufalme wa Sheba, uhamishieni huku Sambani. Yale mabustani mawili yahamishieni mahala ambapo kunapotoka sana chakula, ikawa ndio chanzo cha chakula. Sehemu kubwa ya Watanzania wanakula kutokea huku, ndivyo sivyo? Na ile G5 mikoa mitano, moja ya sehemu ambayo ni muhimu kwa Tanzania ni maeneo ya huku Sambani. Unalima kidogo unapata sana. Sehemu ndogo tunaambiwa hapa kuna kuja mafuso chungu nzima anachukua viazi. Mkimkufuru Mwenyezi Mungu, hayo mashamba yatageuka.
Chukueni habari hiyo katika Qur'an, iwe ni angalizo kwamba watu hao walikuwa kwenye neema na walikuwa ndio tegemeo la watu wa Yemen karibia yote, kwa sababu ya lile bwawa. Mwenyezi Mungu akakausha yale maji kwa sababu ya madhambi. Fa'aradu fa'arsalna alayhim sayla al-armi wabadalnahum bijannatayhim jannatay dhawatai uklin khamtin wa athlin wa shay'in min sidrin qalil, kwamba Mwenyezi Mungu amegeuza miti ya matunda ikawa ni miti ya miba, ikawa matunda matamu yakawa machungu kwa sababu ya maasi. Lakini si hapa tu, kila mahala ambapo kilimo unapata tegemeo la mahala, wakimuasi Mwenyezi Mungu, Mungu anageuza. Aliyekuwa Muislamu, asiyekuwa Muislamu, asiyekuwa na dini, apambane na hii fitna kubwa iliyoingia katika dunia, aikemee kwa namna anavyojua. Ikienea balaa hili halimuenei Muislamu tu, yamuenea Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Watu waliokuwa, nilipokuwa nazungumza pale Moshi juzi katika hadhara, niliwaambia kama mimi ningekaa sehemu ya Jordan ya kaskazini kule na kusini mwa Jordan na kusini mwa Israeli, hasa sehemu inaitwa Sodom na Amur, ambapo ndio sehemu walioangamizwa wale watu, ningeweka bango kubwa kabisa, alafu nikaliandika aya hii, faja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alayhim hijaratan min sijil, faja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alayhim hijaratan min sijil. Ningeandika aya hii. Kwa nini? Kwa sababu watu wale walipokithiri katika matendo haya ya wanaume kwa wanaume kuingiliana, Qur'ani inasema tukawageuza ardhi yao, tuligeuza juu chini. Matokeo ya kugeuzwa juu chini, baadhi ya mufasirina wanasema ndio kutokea bahari inaitwa Baharul Mayyit. Kuna bahari pale inaitwa Dead Sea. Watu wanaosoma habari za bahari wanajua kwamba Dead Sea ni bahari ambapo hakuna kiumbe anaishi pale, hakuna samaki pale. Lile ni tangazo la Mungu tu kwamba watu waligeuzwa wakawa hivyo. Ardhi iligeuzwa juu chini kwa kutokana na mawe waliopigwa watu wale, kama mvua namna yake alivyokuwa anawashukia. Wa amtarna alayhi hijaratan min sijil, ya namna alivyokuwa anawashukia wale watu wanaofanya vitendo vile, Mwenyezi Mungu aligeuza dunia kuwa juu chini, akaweka alama pale. Ndugu zangu, tabia tuzichukulieni kipaumbele sana. Lakini Mtume anasema mahala tunapoweza kuwa salama ni kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu. Fiha naba'u man qablakum wa khabaru man ba'dakum wa fiha hukmu ma bainakum. Kitabu cha Mungu kina mambo hayo matatu. Kuna stori za waliopita, historia za waliopita, kuna habari za watakaokuja baadaye ndani ya Qur'ani, na kuna hukumu zilizokuwemo sawa sawa baina yenu. Kwa hiyo Mtume Muhammad kaipa Qur'ani sifa hizo tatu. Sifa ya habari zilizopita za watu waliopita utajua, habari za watu watakaokuja baadaye, lakini kuna hukumu za sawa sawa. Hivi sasa ni kipindi cha kuamua kubadilika. Unajua leo watu wa Uturuki, Jana tumezungumza sana msikitini, watu wa Uturuki maafa aliyowapata hawakutaka, lakini bila shaka ni matokeo ya dunia kubadilika. Kabla ya watu wa Uturuki ilinyesha mvua kubwa sana Saudia, ikaleta tabu kubwa sana pale Jida, kiasi ya kwamba magari yalikuwa yanabebwa, kama vile ilivyotokea kule tsunami, japo haikufikia level ile ya tsunami. Lakini yote hayo ukisoma katika Qur'an unaambiwa ni madhambi yamezidi, watu wamekufuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyinyi ambao ni watu wa dini, walimu, watu wanaoswali swala tano, kuweni mabalozi wa maneno ya Mwenyezi Mungu kumfikishia kila ambaye yuko mbali, ili tuwe salama katika hii dunia. Vinginevyo tutakutwa na ambalo hatutoliweza. Nilishangaa mimi lile tetemeko la Uturuki, watu waliokuwa wanaendesha magari barabarani hawako kwenye majumba, zile lami zilikatika katikati, kukatokea shimo kubwa, magari yakatumbukia. Maana yake likitokea jambo lile, imethibiti aya ya Mungu, aina almafaru, na limethibiti jawabu kwamba kalla la wazar, kwamba wapi pa ukimbilia? Jawabu hakuna pa ukimbilia, la wazar, hakuna makimbilio, sehemu ya ukimbilia. Maana ukiamua ukae hapa hapa, ardhi itachimbika, utaingia. Ukiamua uingie ndani, nyumba itakuangukia. Ukiamua upande juu ya mti, mti nao utaenda nao chini. Aina almafaru sasa, Kitabullah, Kitabullah fiha nabau man qablakum wa fiha khabaru man ba'dakum wa fiha khabaru man ba'dakum wa fiha hukmu ma bainakum. Turudini kwa Mungu ndugu zangu. Kama huswali, badilika, anza kuswali. Nilikuwa nazungumza pale, ni wapi pale? Soni. Nikamwambia baraka zimeondoka. Watu wa zamani, tena sio zamani kubwa, zamani kidogo, walikuwa na huduma ya kwanza. Akipata kidonda anaweka mchanga, si ndio bwana? Nyinyi mkisema ndio mtasema uongo. Kwa hiyo wale wazee, ni kweli sio kweli? Alafu ilikuwa kama vile kanuni ya nchi nzima. Huku ilikuwa hivyo, kule ilikuwa hivi, kule kule ilikuwa hivyo. Kidonda kinapona. Wengine alikuwa kidonda tu anaweka mate yake, kidonda kinapona. Sasa hivi mjaribu one nini kilichotokea na mchanga ndio huo huo. Mwenyezi Mungu amebadilisha kama alivyowabadilishia watu wa Saba, kama alivyoangusha Kingdom of Sheba. Sasa hivi Mwenyezi Mungu anaiangusha dunia nzima. Huku maeneo huku sijui mimi sio mkazi wa huku, lakini hali hii mimi sijawahi kuiona huku, kiasi kwamba maji ni shida pia, jua kali sana, ukijani ule hakuna. Turudini kwa Mungu. Sijui yuko baadaye itakuwaje, siku za mbele itakuwaje, lakini turudini kwa Mungu. Tuweni wa kweli katika dini ya Mungu. Mwenyezi Mungu atatutengenezea dunia na akhera.
Lakini tukiwa katika dini ni wababaishaji, mtihani mkubwa. Hata serikali inatakiwa kushukuriwa sana. Sasa wanafanya kazi kubwa kuhusu maadili. Sasa hivi kuna semina za mara kwa mara kuhusu maadili. Wabunge, mawaziri, nani, wote wanazungumzia habari ya mmomonyoko wa maadili. Na waziri mkuu alitoa kauli kabisa kwamba watu wawe makini na watoto wao. Watu wawe makini na watoto wao. Sasa watoto wa kiume sasa hivi, angalia dunia tulivyobadilishiwa sasa. Mtoto wa kiume alikuwa ni moja katika neema, ndivyo sivyo? Na unajua kwa nini mtu akizaa mtoto wa kiume alikuwa anafurahi? Ilikuwa anaamini kwamba ni ngumu kupata aibu, si ndio? Kuliko mtoto wa kike. Lakini sasa hivi mtoto wa kiume amekuwa ni kituo cha aibu kubwa zaidi kuliko mtoto wa kike. Mfano aliozungumza mudiri hapa wakati anazungumza, namalizia darasa ndio hitimisho. Mimi nimewahi kushuhudia kwa macho. Walikuja watu wawili. Mmoja alikuwa anafanya kazi nadhani Umoja wa Mataifa huko, lakini alikuwa si hapa, ni Marekani, si ni wapi huko. Alikuwa haishi nchini. Mumewe ni somebody fulani hivi, hatuwezi kumtaja jina. Hawa amestaafu. Mtoto wao kaja kutoka Uingereza, ana master ya uchumi. Kakaa, kaja na mwenzake, wamekaa kama wiki mbili wiki tatu hivi. Baadaye akaita ndugu wote, kwa mataka niitwe kikao cha ndugu wote, wajomba, nani nani, na jambo kubwa. Akaitwa. Jambo lenyewe kubwa ni kumtambulisha rafiki yake aliyekuja naye. Ni sherehe. Tamu ile anamtambulisha, anasema kwamba unajua mimi katika moja ya mafanikio niliyopata sana huko ni huyu ambaye hamumjui. Yasemekana ni kijana wa Afrika Magharibi. Haya vipi? Sasa mimi nimeolewa tangu miaka mitatu iliyopita. Hii kupiga mwereka alosema mudiri, alipiga mwereka yule mama chini. Watu wote pale ikawa vurugu vurugu, kila mmoja kaondoka. Lakini akawa anashangaa kwamba kwani cha ajabu nini? Yaani anawashangaa wale watu wanavyoshangaa. Kwa nini? Unajua hana aya hata moja ya Qur'ani ndani ya moyo wake. Hamjui Mungu. Moyo umechafuka, moyo umekufa, hana haya, haonyeki, haelekezeki. Moyo uliokufa una mambo haya ndugu zangu. Moja, mtu aliyekufa moyo, moyo ambao ni nafsi ambayo ni amara bisu, mtu anapata adamu tiadh, anakuwa haonyeki. Mtu ambaye wewe ukitaka kujua kwamba moyo wako umekufa haujakufa, angalia mawaidha yakitolewa hata ikiwa makali vipi, wewe uko fiti tu, hujaguswa na chochote. Jua wewe kwenye moyo ni marehemu, wewe ni marehemu, watakiwa kufanyiwa takbira tatu kazikwe. La pili, adamu hayai, ikiwa mtu unakuwa huna haya, jambo baya chafu lafanyika na unafanya, lakini huna haya, ni dalili kwamba moyo ni marehemu. Piga takbira tatu ukazike. Tafute waoshaji wa kuoshe kabisa ukakuzike. La tatu, hujali ubaya unaofanya, Uchafu unaofanya hujali, moyo umekufa. Tunaelewana jamani? La nne, adamu idraki haqiqati al-umuri, kushindwa au kukosa kutambua hakika ya mambo, moyo umekufa. La tano, adamu al-khawf, kukosa hofu. Mtu ambaye hana hofu ya maasi, anafanya maasi lakini hana hofu ya aina yoyote, yuko kama vile anakula chakula, kama vile anakunywa maji akifanya maasi, hamuogopi yoyote, haogopi chochote. Huo moyo nafsi yake ni amara bisui, moyo umekufa huo. Lakini adamu nadama, kukosa majuto, yani ubaya unaofanya hujutii hata kidogo, huo moyo umekufa. Ukishakufa moyo namna hiyo, ndio inakuwa kama huyu kijana sasa, kwamba kwani la ajabu nini? Si mume wangu? Kwani mimi ndio wa kwanza kuolewa? Lakini not ana master huyo ya economy. Ndicho walichokuwa nakitaka wazazi, mtoto asome mpaka afikie daraja ya kuwa msomi wa juu kabisa. Ana master, anakwenda kuchukua PhD akirudi Uingereza. Wazazi hawakuwatakiwa wamshangilie mtoto, maana ndio malengo, ndivyo sivyo? Lakini wote wanalia, baba analia, mama analia. Niliwauliza swali moja tu, huyu mtoto amewahi kumsoma Mungu? Asema habari ya Mungu hajui hata kidogo. Nikauliza swali lingine, kwa nini? Sasa mimi nilikuwa niko Uingereza, si New York huko, mzee yuko busy na mambo yake. Kindergarten kasoma Nairobi, si university huko. Yaani ndo alianzia huko huko, si nani shule ya msingi si kasoma boarding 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 mpaka naye akawa boarded. Ndugu zangu, turudini kwa Mungu. Nikuhusie jambo moja. Kuhusia jambo moja. Ukiona haya maneno yanakufaa, badilika. Chukua maamuzi ya kubadilika. Umwelekee Mungu. Dunia kwa hakika inapiga indicator, ishawasha indicator ya parking. Badilika. La pili, ukiona hayakufai, endelea kutafakari. Siku atakapokufaa badilika. Mwenyezi Mungu atujalie katika wale ambao wakiyasikia maneno wanayazingatia, na maneno haya yanakuwa ni mwongozo kwao. Allahumma ja'alna minal mu'minina haqqan alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Allahumma ja'alna minhum daima. Allahumma ja'alna minhum daima. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah.